Mimi naitwa Dr. Nelson Mabruki. Ni mjumbe wa hii kamati ya MTAKUWA ya Halmashauri ya Jiji ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tumeshirikiana na wadau wenzetu wa DAMAX Solution ili tuweze kupunguza au kutokomeza ukatili kwa watoto. Kwa hiyo hawa wadau wamejitokeza ili kuunga mkono nguvu ya serikali ya kuhusu mapambano haya ya ukatili, hasa kwenye mashule ya msingi, sekondari na kwenye mitaa. Kwa kuanzia, shirika hili linaanza kwa kata moja ya Vingunguti. Nia ya kuanza kwenye kata moja ni kutaka kupata matokeo ambayo tutakayopambana nayo ili yaweze kuwa fundisho katika kata zingine.
Asante, mimi naitwa Dorothy Ernest na ni mratibu wa hii project ya Nilinde ambayo inafanywa na DAMAX Solution ambayo ni shirika lisilo la kiserikali. Tumekuja hapa kushirikiana na jiji kumaliza ukatili dhidi ya watoto na tumeamua kuchagua Ilala kwa sababu Ilala imekuwa ni sehemu ambayo ina changamoto nyingi sana za matatizo ya ukatili dhidi ya watoto. Na sisi kama Damax tumeamua kuja hapa pia kuungana na serikali lakini na jiji kuendelea kuimplement mpango kazi wa kitaifa wa kumaliza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Na tuko hapa tunashirikiana na jiji na tutaenda kata ya Vingunguti, tutafanya kazi na wanafunzi ambao wako ndani ya shule sekondari na primary, lakini pia tutafanya na ambao wako nje ya shule, hatutawaacha. Tutawaelimisha hasa kuhusiana na masuala ya ukatili, wapi wakaripoti na namna ya kufanya, lakini tutafanya kazi na jamii, tutafanya kazi na viongozi wa kidini, wa kimila na viongozi wote ambao wako kwenye kata ya Vingunguti. Lakini kubwa zaidi tutashirikiana na kamati ya MTAKUWA ambayo yuko hapa leo kuhakikisha kwamba tunafikia watu wote kumaliza ukatili dhidi ya watoto hapa Tanzania. Aina zote za ukatili kwa watoto bado ziko juu sana. Tukiangalia takwimu mbalimbali, aina bado ziko juu. Ukatili wa kingono uko juu sana hasa kwa watoto wote wa kiume na wa kike. Ukatili wa emotional uko pia juu sana kwa sababu pia watoto wananyanyasika na hawajui kitu cha kufanya. Lakini tukiangalia aina zote za ukatili ziko juu. Tukiangalia takwimu zote, tukiangalia kwenye ripoti ile ya UNICEF 2011, tukiangalia TDH 2015, ukatili bado uko juu sana. Na ndio maana tumeamua kuungana na serikali kufanya hili swala sio tu la serikali lakini pia wadau wote tunashirikiana tuweze kumaliza ukatili. Wito mkubwa kwa jamii ni ushirikiano, utayari wa kushiriki pamoja, kutoa taarifa zote za ukatili kwa vyombo husika ambazo tutawaeleza. Utayari wa serikali tunajua iko tayari. Tunaomba wito pia kwa jeshi la polisi, lakini watu wengine wa afya, watu wa mahakama, wote tushirikiane pamoja. Najua wote tunajenga nyumba moja na tunaamini tutaweza kumaliza ukatili kwa kushirikiana pamoja.
Sana. Mimi naitwa Mwemezi Ngemera, ni mkurugenzi wa shirika la Damax Development. Ni shirika lisilo la kiserikali ambalo limesajiliwa na serikali ya Tanzania. Ni shirika ambalo linalenga kufanya kazi na wadau ili kuhakikisha kwamba wanapambana au tunapambana na vitendo vya ukatili dhidi ya watoto katika Tanzania hii na hasa pia katika jiji la Dar es Salaam. Vitendo vya ukatili wa watoto vipo, kupigwa fimbo sana mashuleni, pia ukatili wa kingono, lakini na vingine watoto wengine wako wengine mitaani wanakosa ulinzi. Kwa hiyo tukaona sisi tushirikiane na serikali, tuangalie namna gani tunaweza kuchangia ili kupambana na hivi vitendo. Katika hii programu yetu au katika mradi huu tutafanya kazi kwa ukaribu sana na serikali ngazi ya halmashauri ya jiji, lakini pia na watendaji wakuu katika ngazi ya kata pamoja na mashule ikijumuisha jamii husika. Lengo ni kuongeza uelewa, pia kutambua kwamba hivi vitendo vipo. Mtu unaweza ukakaa nyumbani kwako ukasema hivi vitendo viko kwa jirani, lakini hivi vitendo unakuta kwamba vipo. Kwa hiyo lengo tushirikiane, tupambane na hivi vitendo ili mwisho wa siku watoto katika nchi yetu au katika maeneo yetu Wawe katika sehemu salama ambapo wanaweza wakashiriki katika masomo yao au katika mambo mengine ya wao kujifunza na kujifunza na watu wengine. Lakini kingine ambacho nisisitize kwamba vitendo hivi vipo sana katika maeneo mbalimbali. Taarifa mbalimbali zinasema kwamba mpaka unakuta kwamba mpaka kati ya watoto 3 mpaka 10 unakuta kwamba wameweza au walishawahi kufanyiwa vitendo vya kikatili. Na pia kwa upande wa wavulana, mvulana mmoja kati ya 7 alishafanyiwa vitendo vya kikatili. Kwa hiyo ukiangalia hizi takwimu unaona kwamba ni vitendo viko sana na vipo katika jamii yetu. Kwa hiyo nawaasa ndugu wanajamii Tanzania wenzangu, wana Dar es Salaam wenzangu, tushirikiane, mwenye nacho amsaidie au ashiriki katika mapambano dhidi ya vitendo hivi.